Mimi waulize nyinyi watu, kama siku ile Mudavadi alikuwa anasukuma mtu wa Azimio, kama siku ile Weta alikuwa anasukuma mtu wa Azimio na hakupita kura, watapitia wapi leo? Kuna mahali watapitia? Kuna mahali watapitia? Mimi nataka niwaambie maneno matatu, na vijana nataka msikize vizuri. Ile shida tuko naye Kenya hii, shida yenye tuko naye Kenya hii, tuko na shida moja kubwa sana. Tuko na watoto wa familia tatu wenye wanafikiria sisi ni wafanyakazi yao. Mimi nataka niwatangazie hapa tukiwa Kamukuywa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 serikali inaenda kutengenezwa na watu hawana viatu, watu wako na njaa, watu wenye hawajui bei ya mkate, ndio hao wanaenda kutengeneza serikali. Tunaelewana? Na ndio unaona sisi kama Kenya Kwanza tuko na sera zetu. Mumesikia vile Baba wa Roma amesema ya kwamba tunataka kila Mkenya aende hospitali atibiwe na arudi nyumbani. Tunataka kila mtoto wa Kamukuywa aende shule asome kama mtoto wa Weta, kama mtoto wa Uhuru, kama mtoto wa Sudi na arudi nyumbani. Tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mtu Kenya hii anakula anashiba. Ile matatizo kubwa tuko naye Kenya hii sio kwa sababu watu ni wajinga, sio kwa sababu watu wanapenda kufanya uhalifu, ni kwa sababu mnajua ule mtu anatuongoza saa hii, na Wakenya wasikie vizuri, ule mtu anatuongoza saa hii, mjiulize maswali. Huyu mtu amekuwa rais kwa mwaka 10, anasukuma huyu Raila kwa nini?